Prepared vipi for this live event?
Niko sawa, niko prepared kabisa ni ya, na kwa sababu ni show ya ndugu yangu, so lazima nikuwe prepared yani, hiyo ni must yani, niko sawa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Labda utuambie kidogo uhusiano wako na Arrow Bwoy. Ushasema ndugu yako, mlijuana vipi? Mara ya kwanza we na Arrow Bwoy, your encounter, your first encounter with him ilikuwaje?
Arrow Bwoy tulijua na ile mwanzo mwanzo hata pia alikuwa anaanza kuhit ile time. So tulijuana, tulipatana kwa studio, tukapiga story tu, ikatokea tu kwamba akafeel vibe yangu, nikafeel vibe yake, basi ikatokea tukakuwa marafiki tu hivyo.
Aha.
Yeah.
Labda kitu moja ambao umeweza kujifunza kutoka kwa Arrow Bwoy. Yeah.
Kwake ni jamaa, ni jamaa ana bidii sana. Yeah.
Haya, acha tuzungumze kuhusu muziki.
Ni go-getter, ni go-getter.
He's a go-getter. Okay. Masauti ni msanii ambaye muziki wako ukuwa mapenzi mapenzi hivi. Na tungependa kujua what really inspires your music, kwa sababu kuna watu ambao husema wanakuwaga inspired na life experience. Kuna wengine vitu tu vingi. Wewe labda muziki wako unakuwa inspired na nini?
Ndio hivyo hivyo, life experience na maisha yangu mwenyewe pia kulingana na vile watu wanapitia, so mi naweza jipata naimba nyimbo kwa ku represent watu wengine ambao wanapitia matatizo kama hayo. So yani nadhani ni kulingana na maisha vile iko, yani ndio mimi nafanya mziki wangu kulingana na vitu vinavyonitokea na vitu vinavyotokea watu wengine.
Aha. With that said, maybe kunao pia wanauliza labda Masauti, tukiangalia pale kwenye mitandao yako, kwenye your socials, hatuoni sana Masauti akiput like his love life tuseme kwenye mitandao sana. Could there be a reason why you have chosen that path?
Lati mambo ya mapenzi
Yeah.
Yeah, like you huwa upost mapenzi yako sana, mambo yako, hata tujui kama uko kwenye mahusiano ama haupo. Yeah, vitu kama hivyo.
sioni haina haja ni post. Kama watu wanajua, wale wako karibu na mimi watajua.
Yeah.
Sio lazima ni post ndio watu wajue. Yeah.
What will you say about labda watu kupost masuala yao ya mapenzi labda kwenye mitandao? 'Cause labda unaweza sema nini kuhusiana na labda watu kupost masuala ya mapenzi kwenye mitandao?
Ati
'Cause tumeona wengine wakisema it's not good, keep your things private, vitu kama hizo. Labda wewe unasema vipi?
hiyo iko sawa. Kama mtu afeli kupost mapenzi yake, hiyo ni uamuzi wake.
Yeah. Aha.
Yaani iko sawa. Yeye labda inamfurahisha, iko sawa.
Yeah. Aha.
Yeah.
Either way.
Yeah.
Aha. Kuhusu wimbo wako ambao unatoa wa Assurance, kwa pia umeuimba na Khaligraph Jones. Ilikuwaje labda ukamchagua kufeature Khaligraph kwenye huo wimbo? Of course wasanii wako wengi, umefanya collab na wasanii wengi, but on this you decided ni Khaligraph ambao unataka kumfeature kwenye wimbo.
Khaligraph tumekuwa tuongea naye muda mrefu sana. Nimekuwa na yeye tukipiga story sana, so ilikuwa lazima ni alafu pia ile story yake aliongea
Yeah.
Gani ile?
Ile story kidogo kamwambia.
ya laziness nini, lakini all in all ni bro wangu mkubwa na respect ile kitu aliyokiongea nilikichukulia kama challenge na nikakifanyia kazi.
Aha. Yeah.
So mimi kumshirikisha kwa Assurance, ati nimemshirikisha juu ya hiyo story, no, ni kwa sababu ilikuwa nahisi ana fit kwa hiyo ngoma. So yeah, ni mtu ambaye tuko naye tuongea naye yani.
Yeah.
So mimi kumficha si ati kwa sababu ya anything, ni mtu ambaye yani nilikuwa na feel tu ana fit kwa hiyo ngoma.
Aha.
Imekuwaje kuwork na yeye? Ni mtu aina gani labda kufanya kazi naye?
Ako sawa, sema ni mzito.
Eh?
Mzito ya. Ya, Khaligraph ajua ako na ni mtu tayari ashajijenga nini, so but kwangu mimi si ati ni mzito, lakini tumefanya naye kazi fresh kabisa kabisa, lakini nadhani ni mtu easy sana. Kama mnajuana naye ni mtu very easy yani.
Aha.
Yeah.
Labda nikurudishe nyuma kidogo pale wakati OG aliweza kusema kidogo Masauti lazima amke. What was your first reaction when you saw that story?
Nilicheka tu. Yeah, nilicheka nikasema si wajua Khaligraph wako hivyo.
Yeah.
So mimi nilichukulia tu kama, yani nilichukulia tu poa yani.
Aha.
Na nikaichukulia kama challenge yani. Yeah, so sikukasirika, siwezi kasirika.
Aha.
Yeah.
Tuambie ilikuwa vipi wakati labda sababu Ulipiga simu ama kumtafuta kuhusiana na wimbo wenu mpya wa Assurance, ilikuwa vipi?
Ati?
Wakati labda ulimtafuta for his song mpya ya Assurance, ilikuwa vipi?
Nilimtumia tu ngoma nikamwambia, bro, na feel hapa una fit, so jaribu kama unaweza fanya kitu fanya. Akasikia hiyo ngoma akanambia, bro, hii ngoma ni kubwa na mimi naenda kufanya hii ngoma, naenda kurekodi nini, so akarekodi na akanitumia.
Aha. Aha.
Ya ilikuwa tu hivyo easy.
Aha. Na tumeona pia mmeweza kupatana kufanya video for the song. Aha. Maybe in future should we expect more collaborations between the two of you? Are there talks?
Yani mimi na Khaligraph ni watu, yani si ni ndugu. Any day anytime tukijisikia kufanya ngoma tutafanya tu yani.
Masauti ni msanii ambaye amekuwa kwa mziki kwa muda sasa. Labda unaangaliaje mziki wa Kenya right now? How is it? Do you feel mziki wa Kenya upo mahali ulikuwa pale kitambo ama kuna umegrow, umeshuka chini, ama how do you think about the music right now?
Kusema kweli umegrow sana. Umegrow sana kulingana na pale tulipokuwa na saizi. Nahisi yani saizi recognition yetu inakuwa iko zaidi sana kulingana na vile muziki yetu inapo perform kwa ukienda ukiangalia mtu kama BN ameenda huko nje amejaza. Ukiangalia kama kuna watu wamekuwa nominated kwa Afrima Awards nini vitu kama hivyo. Nahisi kama muziki wetu una grow yani.
Aha.
Yeah.
Na hivi sababu leo tuko hapa sababu ya Arrow Bwoy. Kabla maybe you send a message to him, should we expect maybe a live concert ya Masauti?
Album from you.
Yeah.
A live concert.
Yeah.
Inshallah.
Inshallah.
So you're working on it?
Yeah.
Aha. All right, a word to Arrow Bwoy as we wind up.
Yo bro, big up to you. Nakupenda sana na naamini kitu umefanya leo ni achievement kubwa sana na zitatokea nyingi sana, so nakuombea Mungu akupatie nguvu ufanye vitu kama hizi zaidi na zaidi na zaidi. Lakini niko hapa kwa kukusupport. Unajua mimi ni bro wako. I love you so much bro. Yeah.
Labda mwisho kutoka kwangu, ulituwekea snippet of Assurance video. Video yenyewe inakuja lini?
Hapana. Ile Smith? Hapana.
Kwa nini inaitwaje, visual ya visualizer.
Kwa story. Visualizer ya.
So unatuwekea the whole video lini?
Inshallah inakuwa edited video, so ikikuwa ready nitapost. Sijui nitaipost when, but nangoja tu director amalizane nao then nitapost.
Tumengoja sana. Sawa sawa. All the best.
Thank you so much.
Thanks.
SPM Buzz.